Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tuangalie sarufi na matumizi ya lugha. Kwa mahususi tutaangalia uundaji wa maneno. Hivyo katika lugha ya Kiswahili kuna mambo mapya ambayo yanachipuka, tunaweza kusema yanazuka. Vile vile na maneno ambayo yanapotea. Hivyo kwanza yanaanza kwa kufifia, kisha yanapotea kabisa. Na kwa sababu hizi mbili, kuna uhitaji wa kubuniwa kwa maneno mapya ili kukidhi mahitaji haya, hasa katika mambo ambayo yamezuka au dhana mpya ambazo zimechipuza. Hivyo basi, leo tutazungumzia namna saba za uundaji wa maneno katika lugha ya Kiswahili. Kwanza tuzitaje zote saba. Kwanza, na kuunganisha maneno mawili. Pili, na utohozi. Tatu, na kuzua maneno mapya. Nne, na unyambuaji, ukipenda uite uambishaji. Tano, kuna kufananisha sauti zinazotokana na kifaa fulani. Sita ni ufupishaji, na mwisho saba ni kuunda maneno kutokana na maneno mengine. Ndio wengi wameshughulikia kuhusu kuunda maneno kutokana na maneno mengine, lakini kumbuka kuwa kuna hizi namna zingine sita na zote tutazishughulikia leo. Kwa hivyo tuanze na kuunganisha maneno mawili. Kwa hivyo katika uundaji wa maneno au uundaji wa msamiati unaweza kuunganisha maneno mawili tofauti. Kwa mfano, neno mwana inaweza kuunganishwa na neno siasa na kuwa mwanasiasa. Neno punda inaweza kuunganishwa na neno milia, kupata msamiati wa neno pundamilia. Neno chemsha linaweza kuongezwa bongo, linakuwa chemsha bongo. Kwa hivyo namna ya pili ya uundaji wa maneno ni utohozi. Utohozi ni mbinu ambayo maneno kutoka lugha moja hutoholewa na kufanyiwa marekebisho ili kwa kufuata zile sheria za kifonolojia na kimofolojia za lugha ile ya pili. Kwa hivyo neno moja kutoka lugha ya kwanza linapewa matamshi yanayolingana na lugha hii ya pili ambayo inateka neno jipya. Hasa ni pale ambapo kwa mfano tukitumia lugha ya Kiingereza, ni pale ambapo maneno kutoka lugha ya Kiingereza yanateuliwa na kubadilishwa yale matamshi ili yafuate sheria au tuzite zile kanuni za Kiswahili. Kumbuka, yakiteuliwa na kubadilishwa matamshi kulingana na sheria za Kiswahili, lazima pia yasanifishwe ndio sasa yaweze kutumika kama lugha ya Kiswahili. Yaani yanapewa ule mwala, yatakuwa yanaweza kutamkika kama jinsi ambavyo maneno ya Kiswahili yanatamkwa. Kwa mfano, tuangalie neno lori, limetoholewa na kuwa lori. Neno la Kiingereza shirt linatoholewa na kuwa shirt. Neno la Kiingereza dance limetoholewa na kuwa densi. Vile kuna mifano zaidi, neno kama switch inakuwa switchi, au neno kama oxygen inakuwa okisijeni. Nne, kuna unyambuaji. Na nyambua ni kule kuweka viambajengo au tuviite viambishi mwishoni mwa mzizi wa neno ili kupata neno jipya. Hivyo kumbuka kuwa hauweki tu viambishi mwishoni peke yake, unaweza kuweka mwanzoni au mwishoni mwa mzizi wa neno au shina la neno. Na baada ya kuweka vile viambishi katika lile neno jipya au samahani, katika ule mzizi, unahakikisha kuwa haujabadilisha maana ya msingi ya mzizi au shina hilo. Kwa lugha rahisi tunasema kunyambua ni kule kurefusha. Hivyo unarefusha kwa kuambisha viambishi kwenye mzizi wa neno. Hivyo viambajengo hivi vinaweza kuja mwanzoni au mwishoni mwa shina au vile vile ukipenda uite mzizi wa neno. Kwa mfano, katika neno imba unaweza kuwa na au mzizi wa imb, unaweza kupata imbia, imbiwa, imbiana, imbisha na imbishwa. Mzizi kama chez.
Unaweza kupata chezewa, anachezea, chezesha, wanachezeana, chezeshea. Au mzizi kama temp, unaweza kupata alimtembelea, tembezwa, walitembeleana. Tano, na kufananisha sauti zinazotokana na kifaa fulani. Pia huitwa muigo au tuseme ni zile tanakali za sauti ndizo zinatumika hapa. Hivyo katika lugha ya Kiswahili na yale maneno ambayo yanaundwa kulingana na ile sauti. Ukiangalia kifaa kama kengele ambacho huwa kimetengenezwa kwa chuma, kinatoa mlio fulani kikigongwa. Kifaa hiki hutoa sauti inayofanana na jina la kifaa chenyewe, ni ile sauti baada ya kupigwa. Pikipiki kutokana na ule mgurumo wa chombo hiki kinapoendeshwa, ndio maana kikaitwa pikipiki kulingana na ule mlio. Vilevile utapata katika kamusi ya leo maneno kama tuktuk yanatokana na au yameundwa kulingana na ule mlio wa tuktuk. Tuk, tuk, tuk. Sita ni ufupishaji. Kuna maneno ambayo yameundwa kutokana na kufupishwa kwa maneno mengine. Ni maneno yameundwa kwa kutumia herufi au zile silabi za mwanzo tu za maneno hayo. Kumbuka ufupishaji pia huitwa akronimu. Ni ile hali tu ya kufanya kitu kiwe kifupi. Mfano neno kama ukimwi imeundwa kutokana na herufi au herufi za kwanza za maneno ya ukosefu wa kinga mwilini, ukimwi. Neno tuki limeundwa kutokana na maneno ya taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili. Mwisho, katika uundaji wa maneno ni kuunda maneno kutokana na maneno mengine. Mfano, unaona unapata nomino kutokana na vitenzi. Hivyo nomino cheza, unapata kitenzi mchezaji. Samahani, kutokana na kitenzi cheza unapata nomino mchezaji. Kutokana na kitenzi safiri unapata nomino msafiri. Vilevile unaweza kuunda nomino kutoka kwa nomino nyingine. Mfano nomino kama ukulima unapata nomino kilimo. Kutokana na nomino deni unapata nomino tofauti ambayo ni deni. Vilevile unaweza kupata vitenzi kutokana na vitenzi vya asili ya kigeni. Kwanza ni vizuri ukumbushe kuwa lugha ya Kiswahili imekopa maneno au msamiati kutoka kwa lugha zingine. Mfano imekopa kutoka kwa Kiingereza, Kiarabu, Hindi na Kireno. Utapata kuwa nomino zinaweza kuundwa kutokana na vitenzi vya asili ya kigeni. Sababu kumbuka kuwa vitenzi vilivyo vya asili ya Kiswahili huishia kwa herufi A. Ukiona kitenzi kimeishia kwa herufi A, cha asili ya Kiswahili. Navyo vitenzi vya asili ya kigeni huishia kwa herufi E, I au U. Mfano neno kama samehe imeishia kwa herufi E. Kwa ina maana kuwa ni kitenzi asili ya kigeni. Kwa mfano ukiangalia kitenzi furahi, unaweza kupata furaha. Fariji nayo unapata mfariji. Vile unaweza kuunda kitenzi kutokana na nomino. Mfano nomino talaka unapata kitenzi au kitendo taliki. Nomino msomi unapata kitenzi soma. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.